Tutasema.
Nandy, leo una performance katika stage ya Superdome Faki ya TMA.
Yes.
Maandalizi yako yakoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumejiandaa kadri ya uwezo wetu na mtaona show.
Okay. Sawa, Nandy, wakati mnafanya sound check tulikuona ulikuwa na Ali Kiba.
Yeah.
Maybe tutarajie performance ya pamoja wewe na kati yako na Ali Kiba.
Yeah, sure. Tuna nyimbo yetu mpya inaitwa Bailando and tutaiperform.
Okay.
Na pia umekuwa na consistency nzuri ya kuchukua tuzo. Mwaka jana I think ulichukua na mwaka huu vipi? Tarajie mashabiki zako utachukua tuzo.
Tumuombe Mungu. Yeah, kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Leo yote atakayeshinda ni mshindi. Na hata kama mtu wa ambao hawajashinda humo ndani au ambaye hatashinda pia ni mshindi. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwenye tuzo hizi ambazo zimekuja tena kwa mara nyingine?
Well, nimefurahi kwa kuwa na tuzo zetu Tanzania Music Awards. Na ukizingatia kama hivi wamekuja watu wa BET, that means kwamba tunazidi kuipeperusha Tanzania, kupeperusha bendera yetu kwa ukubwa zaidi. So whatever it is humu ndani tunafanya performance, watu wanaonyesha vipaji. That means tunazidi kukua. Kwa hiyo I think hicho ni kikubwa ambacho wametisha sana.
Na pia what you feel unapoona msanii wako Yammy pia yupo kwenye stage anatumbuiza leo kwenye hizi tuzo. What you feel?
Najisikia vizuri kwa sababu ni ndio kwanza na mwaka anaingiza miaka miwili. Ukuaji wake umekuwa ni mzuri sana, anafanya vyema, namuombea apate tuzo cause anastahili na pia afanye performance nzuri. Nitajisikia vizuri sana ni make proud of.
Na pia in local anafanya vizuri kama tunavyoona sasa hivi.
Sana sana.
Je, international mipango ipo vipi?
Kila kitu kina muda wake na mipango yake. So tuzidi kuombeana, yeah, ili tuweze kufika.
Kuna matarajio yote ya album ya kwa Yammy?
Kila kitu tutasema. Yeah.
Na vipi kuhusu wewe mipango yako ya mwisho wa mwaka huu?
Mwisho wa mwaka huu mtaona vitu ni vingi, biashara, muziki, yeah.
Yes.
Okay. Nandy, juzi kati ulipost kwenye Instagram na kitu ambacho tulitarajia labda tungetegemea video ya ngoma yako ambayo ingetoka official, lakini pia mwisho wa siku like kama ulikuwa umekwaruzana na mfanyakazi wako, then video ikatoka ikaonekana kuna mfanyakazi mle ndani, watu wakasema ah, Nandy anapenda mambo ya kiki sijui na nini na nini. Atujibu Nandy kidogo, dakika moja tu tafadhali. Hebu tuambie kuhusiana na hiyo scenario.
Kwanza sijawahi kukwaruzana na dada wangu wa nyumbani, mdogo wangu, hatujawahi. Na video na kila kitu ilikuwa iko planned. Yaani ni lazima ingekuwa hivyo.
Na vipi kwa upande wa kazi, unaona kama atapata umaarufu?
Yeah.
Je, kwa vipi kwa upande wa kazi?
Hana ushamba huo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kiki ya kuachia nyimbo, si ndio?
Sio kiki. Kwani pale kuna kiki gani imeandikwa?
Ah, inasemekana tunasoma comment za mashabiki zenu.
No, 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 no. Niliandika sijategemea ulichokifanya.
Okay.
That means sijategemea alivyo perform kwenye video yangu.
Na ikitokea
But watu kwenye comment wameanza amefanya hivi, amefanya hivi. Si unajua wabongo.
Wakimtaka kama vile Vixen dada.
No, no. Sio video.
Hiyo impact yake umeona ni imeingia vizuri.
Baba.
Nani?
Jamani, muda.
Umemlipa shilingi?